Kũngĩ koguo ndianatuĩka kĩriga harĩ we, ndingĩriganĩrwo gũcoka
Wandirikanire.
Kuga nĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka
Kuga nĩ wega.
Kũnyũrũrio kũingĩ, kũhũthio kũingĩ, ndatuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga Penina, na ndirĩ ndanoga nĩ gũkũmatha, nawe Jehova Jire ũkĩndirikana, ndingĩriganĩrwo
Gũcoka no ndirikanire kuga nĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Kũnyũrũrio kũingĩ ndatuĩkĩte
Kanua-inĩ ga Penina, na ndirĩ ndanoga nĩ gũkũmatha, nawe Jehova Jire ũkĩndirikana,
ndingĩriganĩrwo
gũcoka wandirikanire kuga nĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, ndacoka kuga nĩ wega.
nĩkĩo niĩ Mathaithana marĩa
Ndanathaithana ũngĩenda ũnyone kĩmenyithia gĩaku, wendo ũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ, koguo ndianatuĩka kĩriga harĩ
we ndingĩriganĩrwo gũcoka
Wandirikanire kuga nĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega.
Ningependa uambie Bwana ni asanti kwa hiyo wiki ambayo Bwana amekupea, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Ambia Bwana ni asanti katika jina la Yesu. Shukuru Bwana, ambia Bwana ni asanti, ninakushukuru kwa uwezo wako, ninakushukuru Jehova. Kila mmoja ashukuru Bwana, kila mmoja ambie Bwana ni asanti kwa wema wake, kwa rehema zake. Si Mungu huyu ni mwaminifu, si Mungu huyu ni mwema. Tugiagaga mbele ya Ngai. Oh, reborinda baganda, situambie Bwana ni asanti kwa nguvu zake, kwa ishara zake. Tuambie Bwana ni asanti. Kila mmoja ambie Bwana ni asanti. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana kwa uwezo wake, mshukuru Bwana kwa nguvu zake, katika jina la Yesu. Reka baganda rababori ya bazinda yekete baganda rababori zanda. Bwana tuasema ni asanti katika jina la Yesu. Tunakuinua Bwana kwa uwezo wako na nguvu zako. Ni asanti kwa kuwa pamoja nasi. Twasema ni asanti kwa kutulinda. Pokea sifa, pokea utukufu. Bwana, wewe ndio ulikuwa mwanzilishi wetu wiki hii ilipoanzia Bwana, hata Jumapili tulipokuwa mahali hapa, wewe Bwana ndio uliyekuwa pamoja nasi, na umetupia nafasi nyingine Bwana ili tuje tuseme ni asanti. Umetupia nafasi nyingine Bwana ili tuje tusikie sauti yako. Nena na mioyo yetu, nena na mawazo yetu, katika jina la Yesu tuomba na hata kuamini. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Shangilie Bwana kwa makofi mazuri. Haleluya. Amen. Tunaweza keti chini. Karibuni nyote katika ibada ya siku ya leo. Wewe ni wa baraka na Mungu lazima akubariki. Bwana asifiwe. Hauwezi tumainia Bwana siku hii akose kukubariki siku hizo zingine. Bwana asifiwe sana. Karibu sana Mama Jackie. Ona drama kaga. I think nitwirika kurania uyu thina wake ndanyitikaga. Sasa lakini tunakupenda sana. Karibu sana. Karibu, karibu. Mimi nimeokoka. Yesu ni Bwana, nina amani ya Bwana, nina nguvu za Bwana na ninashukuru Bwana uwezo wake. Nimekuwa nikinena kuhusu madhabahu ya familia na ninaamini ya kwamba kuna mambo ambayo unaenda ukielewa kuhusu the family altars, kwa sababu tulisema inaweza kuwa positive, inaweza kuwa nzuri ama mbaya. So kuwa na madhabahu ya familia ni vizuri uweze kujua, je, madhabahu haya ni mazuri ama madhabahu haya ni mabaya? Kwa sababu kama ni mabaya, Unafaa kufurahia na kuitia nguvu. Kama ni mbaya, unafaa kuivunja na kuinua madhabahu mapya ambayo itatawala. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu nitaguzia kidogo kuhusu madhabahu ya familia. Kuna mtu ambaye anaitwa Daudi. Daudi, kuna madhabahu mawili ambayo nitaweza kunena, kisha nitanena characteristics ya madhabahu, Mungu akinisaidia katika jina la Yesu. Na kabla tuingie kwa Daudi, ukisoma maandiko katika kitabu cha Abrahamu, mtu ambaye anaitwa Abraham katika kitabu cha Mwanzo 12, Genesis chapter 12 ukianzia verse 1. Kuna maneno juzi imekuja ikaingia katika mawazo yangu na ikanisaidia sana, kwa sababu wakati Mungu ametia mzigo katika moyo wangu, ule mzigo huwa unakorogwa hadi wakati hilo neno litaisha. Katika kitabu cha Genesis chapter 12, Genesis chapter 12, wanaotutazama mtandaoni karibuni sana. Mungu awabariki na watende mema. Ukisoma in the book of Genesis chapter 12, ya Kiingereza huwa inaanzia vizuri, King James Version, and God had told Abraham, ya kwamba Mungu alikuwa ameambia Ibrahimu. Lakini ya Kiswahili huwa inasema Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Wakati maneno haya yalimfikia Abrahamu, ukiangalia vizuri anapomwambia toka katika nchi yako, sio ya kwamba yeye sio wa ile nchi, na sio ya kwamba yeye amekuwa disconnected na familia ya baba yake Tera. Hapana, ni kwa aliambiwa wewe ondoka, kwa sababu familia yao ilikuwa na madhabahu mbaya ya divination katika nyumba ya familia ya Ibrahimu. Ni wale watu walikuwa wanajua kuangalia nyota na wanaweza kuambia jambo. Kuna swali ambalo nilijiuliza, je, ndiũĩ kana andũ manathoma ngathĩti ya Taifa Leo handũ hetagwo Nyota Yangu ama My Star? Sijui kama hapa kuna mtu amewahi soma. Kama umewahi soma, inakuanga sijui from June 22 to July 22, July 22 to August 22, imegawanywa vile. Na yale mambo imeandikwa pale, kama utasoma uamini, huwa inatendeka. Nikiwa shule high school, mimi nilikuwa asubuhi ninakimbia kuona nyota yangu, ninaona imeandikwa vizuri, wewe you will be a lucky person. Guy, ndahoyaga Ngai, I want to be a lucky person. Siku moja nikaenda nikachukua gazeti, nikapata imeandikwa vibaya. Unataka niamini ama nisiamini? No rĩrĩa rĩngĩ nĩnjĩtĩkagia, no haha handĩkĩtwo ũru nĩho ndambia kũrega. Na bila utasoma kwa hakika inatokea. Kama imeandikwa utakuwa na ajali, hata ujiepuke kwa njia gani utapata ajali. Wakati ule iliandikwa itapata ajali, kuna alama na kuanga nayo hapa. Nakumbuka barabara ya kutoka kwetu kwenda Mirere ikitengenezwa, kuna mahali tunaitanga pa Mokarathinga, wala wanajua hiyo barabara. Kuna mteremko iko pale chini, barabara ni ya mara. Nimeteremka na baiskeli na mahindi na mgongongo. Haleluya. Ndathigũthĩiria. Nimeepuka mahali kwingine, sasa nimeko kwa barabara. Reke ngwĩre, ndimenyaga ũrĩa mũithikiri waingĩrire mũtaro. Vile niliingia kulitoka vumbi. Kijana mmoja ambaye alikufa ambire kureka rũkũngũ rũgwe akanjĩra ũrĩa kuo, ngĩmwĩra ĩĩ, kwa sababu ile vumbi imetoka pale. Ngai, kutoka hiyo siku sikusoma tena nyota yangu. Inaitwa madhabahu. Ni madhabahu kwa njia gani? Yule mwandishi wa ile kitu, he is a diviner. Ni wale watu wanaangaliaga nyota, anaweza anaweza kuangalia ili akuambie mambo. Anaweza, kuna watu wanakuanga town, ukipatana na wao Anakusalimianga vizuri, alafu kuna mtu mwingine anakuja nyuma anasalimia, haya Bishop, Bwana asifiwe sana. Kumbe uko huku, umenikumbuka, uliniombea. Hata wewe ukiwa pale umekuwa kama kamjinga unakaa hivyo. Mimi nimewahi danganywa, ndiposa ninawaambia nikadanganywa, mimi nilidanganywa vizuri, uongo. Ilikuwa mara yangu ya kuingia town, yangu ya kwanza ya kuingia town. Niko na kasimu kabato. Siku moja kalianguka kwa madhabahu kakatoa tumiti twa viberiti tunyitĩrĩire ihiga Ngai arogocwo mũno. Tulipopatana na yeye akaniambia huyo vile aliambiwa, akaenda akarudi akatupata. Tondu niliambia kuingira town nikadhania hata mimi nimebarikiwa sasa. Akaniambia unaona pale Equity, ukienda pale kuna wazungu utapatana na wao. Jambo la kwanza aliniambia kwa nini ninaona kitu Wilson Airport ndani yako? Nikamwambia hakika Mungu amekuonyesha. Nyendaga gũtuĩka pilot, Ngai arogocwo. Nĩndanyitwo. Ngĩrwo kwanyu ukiingia kwa gate choo iko upande wa right, ngĩrora haleluya, ndiye huyu nabii. Mimi nikaingia kwa mtego, kumbe vile ninaendelea ndivyo ninadanganywa. Akaniambia sasa ukienda pale utapata sponsorship na kuna wazungu utapata wawili Equity wakiwa, ukienda tu usimame karibu na wao, uangalie, wakikuangalia watakusalimia. Alafu anatumia maandiko ananiambia, lakini kuna jambo Musa aliambiwa, vua viatu zako kama unataka hayo mambo yatimie, usikaribie na chuma. Nilikuwa na saa, nikatoa saa nikampatia. Haleluya. Nilikuwa na 200 ya na shilingi 30, nikatoa nikampatia. Niko na simu, sitaki kuzuiliwa hii sponsorship. Nikachomoa simu nikampatia, akaniambia nilienda mbio. Ehe, abogo. Nilipofika pale Equity sioni mzungu, nilikaa hapo dakika kama 20. Baada ya kukaa ni kurudi mbio mahali tulikuwa naye, kurudi hayuko. Huko yao. Wewe utauliza nani? Sasa Mungu ni mwaminifu. Wanaitwa diviners. Bwana asifiwe sana. So arĩa othe manekwo ũguo, guoko igũrũ, guoko igũrũ, guoko igũrũ, guoko igũrũ. Ngai, no niĩ nĩkĩo mũrathekerera. Ni sawa. Sasa wanaitwa familia ya Ibrahimu ilikuwa na ile madhabahu, na ameambiwa sasa ondoka kwa familia yako hadi nchi nitakao kuonyesha. Anaambiwa disconnect yourself na madhabahu ya kwenu. Madhabahu ya kwenu ni mbaya, kama ni mzuri kaa pale, kama ni mbaya disconnect yourself. Verse 2 inasema nini? Tondu ni mwathekerera na nĩ ndĩmwĩraga maũndũ makwa mũno. Sawa. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Jambo la pili, na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Wacha kwanza nisiendelee. Aliambiwa ukishatoka kwa familia ya baba yako na jamii yenu ujitenganishe. Ukishakaa kando, nitakubariki na utakuwa taifa ndani yako. Family altars huwa inazuilia watu kuinuka na kubarikiwa. Hakuna kitu mbaya kama kijiji ulichozaliwa iko na jina mbaya, na yale maroho imekamata watu pale, hata ukihama uende, si kuna mahali unaenda unaona kayoro wako na uko tondu huyu wako. Kwa nini amejua kwa njia gani? One, maneno ya huko unayanena. Jambo la pili, hata maisha vile unakaa kama ya huko. Sasa niambie, uende itũra rĩtagwo Kijikazi. Bwana asifiwe sana. Pale unaenda kufungua biashara, what do you expect? Maroho ya pale inakuambia hapa lazima ung'ang'ane, ujikaze, ujikaze. Haleluya. Enda mahali kunaitwa Shuma. Shuma ni kumaanisha kitunguu. Una expect hiyo mji iwe mzuri? Haleluya. Lazima ujitenganishe na mahali ambapo umetoka. Makosa moja Abrahamu alifanya, Alitoka na kijana ambaye alikuwa anamuita uncle, alikuwa anaitwa Loti. Hiyo ndio makosa alifanya. Loti alipobarikiwa kwa sababu ya Ibrahimu akapata mali, na Mungu alimwambia uachane na watu wenu, wewe ondoka. Akishaondoka ametoka na Loti. Wamefika mahali kumetokea vita. Ukisoma chapter 12 chapter 13 utapata kumetokea vita. Mungu Abraham akaambia Loti, wewe thura kuria ũgũthiĩ, ukienda upande wa juu na mimi nitaenda upande wa chini. Loti alipoangalia Sodom, Sodom maandiko inasema ilikuwa nchi nzuri sana. Kware kũndũ gũthaka ũngĩthoma maandĩko, kware kũndũ onawe ũngĩĩrirĩria. Lakini alipoingia pale, hapo ndipo Mungu alinenea Abraham. Akaambiwa, tarora, look on your east, west, north, south. Huko kote, as far as your eyes will see, mimi nitakubariki. Lakini alikuwa amezuiliwa ni nani? Ni Loti. Kwa sababu amebeba watu wa maroho ya kwao. Na huwa naumia wakati mwingine tunapofanya deliverance. Unaita familia kujeni tuombe, unasikia familia kuna mahali tulikuwa na madhi, unaita familia muombe, unasikia amekwambia kwanza ombea huyu, unashindwa urorio yoki tutiambe tukuhoere we. Bwana asifiwe sana. Na kuna watu wanapenda kuongea sana mambo ya wengine. Ukimuuliza ewe twambe tuarie ũhoro waku we, kwanza tuzungumze kuhusu, hataki kuongea kwa sababu madhabahu yako inakuambia sisi gwitũ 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 gwitũ. Ukimuuliza ewe gwaku wĩikaraga atĩa, akwĩra niĩ njikaraga o ta gwitũ. Yani anakuonyesha roho ya kwetu inanisumbua. Bwana asifiwe sana. Daudi, sasa tuingie kwa Daudi. Hiyo sikuwa nataka kupita hiyo kwa sababu Mungu alininenea. Daudi, David's family ilikuwa na madhabahu mawili, kuna mengine lakini kuna mawili nataka kukuonyesha. Jambo la kwanza, David's family was affected by sexual altar, madhabahu ya ngono. Jambo lingine lilikuwa limesumbua familia ya Daudi ni ilikuwa katika madhabahu ya familia ya Daudi na ni mazuri, ni kitu inaitwa leadership altar, madhabahu ya uongozi. Kama ungezaliwa kutoka kwa familia ya Daudi, either usumbuliwe na maroho ya ngono ama madhabahu ya uongozi. Yesu ametoka katika familia ya Daudi, ukiangalia lineage ametoka pale. Ukisoma either Matthew chapter 1 utapata genealogy ya Yesu na utapata David ako pale. Hallelujah. Sexual altar in the book of First Samuel, haya sitasoma lakini nitaelezea. Second Samuel, sorry. Na wacha nikuambie mambo haya hayaachani sana. Second Samuel chapter 11. Nataka muandike, mtaenda kusoma. Na ni vizuri haya maneno uende usome kwa sababu itakufungua macho zaidi ya hivi. Second Samuel chapter 11 verse 2 to 13. Samueli sitaisoma kwa sababu nataka kuingilia mahali kwingine. Second Samuel chapter 11 verse 2 to 13. Na pia Second Samuel chapter 13 from verse 1 to 17. Second Samuel chapter 13 verse 1 to 17. Na pia Second Samuel chapter 16 verse 20 to 23. Second Samuel chapter 16 verse 20 to 23. La kwanza ni Second Samuel chapter 11 verse 2 to 13. Second Samuel chapter 13 verse 1 to 17. Na Second Samuel chapter 16 verse 20 to 23. Chapter 20 nitaisoma hii Sunday, nitaonyesha Characteristics kwanza nimalizane na familia zao. Tukiingia 2 Samuel chapter 11, tukimalizia hapa, wewe enda ufanye research. Tumeona watu kwa Biblia, what about me? Ni mambo gani iko kwetu? Uone hata kama wewe ungeandikwa katika Biblia, hata wewe tungekuwa tunasoma kuhusu madhabahu ya familia, either mazuri ama mabaya. Chapter 11 inasema hivi, verse 2. Huyu ni Daudi. Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga. Naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana wa kupendeza macho. Naye Daudi akapeleka, akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti? Basi Daudi akapeleka wajumbe, akamtoa, naye akaingia kwake, naye akalala naye. Maana yule mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani kwake. Yule mwanamke akachukua mimba. Verse 5, basi akapeleka na kumwambia Daudi akasema, ni mjamzito. Mstari wa 6, ndipo Daudi akapeleka kwa Yoabu akisema, unipelekee Uria Mhiti. Naye Yoabu akampelekea Uria kwa Daudi. Uria alipomwendea Daudi, Daudi alimuuliza habari za Yoabu na habari za watu na habari za vita. Daudi akamwambia Uria, haya, shuka nyumbani kwako ukanawe miguu yako. Basi Uria akatoka katika nyumba ya mfalme, na tunu vyakula ikamfuata iliyotoka kwa mfalme. Lakini Uria akalala mlangoni pa nyumba ya mfalme pamoja na watumishi wote wa bwana wake, wala hakushuka nyumbani kwake. Hatutaendelea. Maandiko inaelezea vizuri sana kuhusu mtu ambaye anaitwa Daudi. Na maandiko inaelezea Daudi alikuwa amebaki katika nyumba yake ya kifalme. Na alipokuwa kuna mahali kule kwa balkoni ama dari, Daudi ameshuka, anaangalia tu maskani ya ufalme. Anapoangalia akaona mke wa Uria ambaye anaitwa Bathsheba. Na kulingana na tamaduni zile, kuna zile siku mtu alikuwa anafika anajitakaza. Na alipojitakaza alikuwa anajitakaza. Na kwa hivyo Daudi alipomuona akatuma na watumishi, akawaambia yule ni nani? Akaambiwa ule ni Bathsheba mke wa Uria mwezi. Akatumana aendewe. Alipokuja wakalala naye akapata mimba. Maandiko inaelezea vizuri sana. Alipopata mimba, Daudi aliposikia ile habari akatumana haraka Uria, Uria aletwe. Na wakati Joab alimleta Uria, akaulizwa habari ya vita kunaendeleaje? Akaambiwa wewe nimekupea nafasi sasa uende kwako. Uria ni a true soldier, kwa sababu Uria hangepata usingizi akijua kuna watu wako vita, kwa sababu hajui nini kinaendelea. Bathsheba ako kwa nyumba, na wacha hivyo, Daudi ametumana hata chakula zimfuate Uria nigetha matigathi kuruga. Uria wa kila wakae na yeye ili ile mimba isemekane ni ya Uria. Lakini Uria akakataa, akakaa nje ya mlango, mlango we akihinga mlango ageikara nja, Bathsheba nyumba. Hapo ndipo Daudi akaambiwa ya kwamba Uria amekataa kuingia kwa nyumba. Aliposikia yale maneno akajua atajulikana. Akatuma Joab, akaambia Uria aende vita, na akienda vita awekwe mstari wa kwanza. Ni madhabahu bado tu anapanda, ili wakati vita itakapokuwa kubwa Uria awe wa kwanza kufa. Uria akauliwa. Bwana asifiwe sana. Daudi amepanda madhabahu mawili, ya kwanza ya ngono, ya pili ya kuuana. Mada. Daudi amekuwa sawa, Mungu ametuma nabii wake. Amekuta Daudi wamesemezana, ukisoma pale, akimwambia kulikuwa na mfalme mmoja Alikuwa na kondoo wengi, akatembelewa na wageni. Alipotembelewa na wageni, kukawa kuna jirani maskini akona kakondoo kamoja. Daudi athikĩrĩirie imũndũ ici cithikagĩrĩria wega. Tondũ ireciria nĩ gastori. Daudi akaambiwa na mfalme, yule tajiri alipoona wageni wamefika na kakondoo akona jirani akona kamoja, akatumana kajirani. Hey, Daudi akiuga kai ũcio arabatara ũragwo. Yule nabii akamwambia gĩtonga kĩu nĩwe. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia pale kuna consequences ambayo aliambiwa achague. Either ũtũre ũteng'eretio nĩ thũ mĩeri ĩtatũ. Kuna yale mambo imeandikwa pale, ukisoma hapo chini utapata. Daudi akasema kaba kũgwa moko-inĩ ma Ngai. Wacha nikwambie mpendwa, Daudi baada ya kupanda ile madhabahu, katoto kakazaliwa, kakaugua, kakafa. Ni consequences zimeanza kutokea. Jambo lingine limetokelezea, Daudi amepata akiwa na hao wake tu, watoto wawili wamepatana. Chapter 13. Nataka tuende pale. Nataka kwanza nikuelezee chapter 13. Aha. Daudi amekuwa na watoto. Wa kwanza anaitwa Amnon, na wa mke mwingine kasichana kanaitwa Tamar. Madhabahu ya kwao imeanza kuitana. Si niliwaambia madhabahu huwa inapiga binja. Ndio no letwe kwa keoni. Chiwa keoni. Shigetana zote zinakimbia mbio. Sasa hapa tuko. Yule alipanda, sasa ni sisi tunasimamisha madhabahu wengine. Niliwaambia kuna watu wanapitia madhabahu iliyosimamishwa. Sio madhabahu wale wamesimamisha. Hapana, aingĩ maheraga nĩ tondũ wa magongona mahandirwo tene nĩ aguka arĩa ũtoĩ, rĩu nĩ moyo ũkenagĩrĩra, nĩ mogeragĩra ruo na marĩa mangĩ ũkenerere. Chapter 13 and verse 1. Ili wacha nikuonyeshe madhabahu inapo ikiwa katika familia legally, vile huwa inachanganya mtu ikahenia mũndũ ngoma. Ikawa baada ya hayo, Absalom mwana wa Daudi alikuwa na umbu mzuri, haleluya, jina lake akiitwa Tamari. Naye Amnoni mwana wa Daudi akampenda. Ni mtoto wake, amependa mtoto wake. Mwanake brother akenda sister. Verse 2. Akasononeka Amnoni hata akaugua. Wewe imagine, madhabahu inapotafuta mahali, Amnoni akarwara nĩ tondũ nĩenda mũno Tamari, no nĩ ararigwo kũmũnyita atĩa. No Amnoni tiwe wĩna thĩna, ũrĩa wĩna thĩna nĩ kĩgongona kĩrĩa kĩahandirwo nĩ ithe, nĩkĩo kĩrauga rĩu ithuĩ tũrenda we Amnoni ũtũteithie kũruta wĩra. Hata akaugua. Wewe imagine mtu amegonjeka, ni sister yake. Kwani hiyo kijiji haikuwa na tusichana twingine? Sasa amegonjeka ni sister yake. Na Daudi alipanda madhabahu kwa ajili ya umbu lake Tamari, maana huyu msichana alikuwa mwanamwali. Amnoni akaona ni vigumu kumtendea neno lolote. Lakini Amnoni alikuwa na rafiki jina lake Yonadabu mwana wa Shama ndugu ya Daudi. Maroho imeanza kusaidiana ya familia. Naye Yonadabu alikuwa mtu mwerevu sana, naye akamwambia, kwa nini e mwana wa mfalme unakonda hivi siku kwa siku? Hutaki kuniambia Amnoni, hutaki kuniambia? Amnoni akamwambia, nampenda Tamari, umbu la ndugu yangu Absalom. Verse 5. Yonadabu akamwambia, lala kitandani mwako, ujifanye mgonjwa, na baba yako atakapokuja kukutazama mwambie, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusihi anipe mkate nile, akaandae chakula machoni pangu nikiona, nikakile mkononi mwake. Basi Amnoni akalala akajifanya mgonjwa. Na mfalme alipokuja kutazama Amnoni akamwambia, mfalme, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusihi aniandalie mikate miwili machoni pangu, nipate kula mkononi mwake. Basi Daudi akatuma mjumbe aende nyumbani kwa Tamari akasema, nenda sasa nyumbani kwa Amnoni ndugu yako ukamwandalie chakula. Si madhabahu imeanza kutafutana? Daudi akona kijana anaitwa Amnoni. Amnoni ni arora ni tondu wa mwarĩ wa nyina, ni vile ni mrembo na ni aramwenda. Amnon akona rafiki yake Jonadabu. Ameambia Jonadabu, Jonadabu ni mwerevu, amemwambia tiga wanawe, coka gĩtanda ũkome. Mfalme akija mwambie vizuri, ndĩrenda Amnon Tamari oke athondekere tũmĩgate twĩrĩ ngĩonaga acoke ndĩe kuma rũhĩ-inĩ rwake. Tuongeeni ukweli wazazi, wazazi, Bwana asifiwe. Wewe wĩta mũciari no wĩtĩkĩre? Lakini Daudi alikubali. Hajui ni madhabahu ile alipanda inaanza kuitisha mtu mwingine. Na alipofanya vile, tuongeeni ukweli wapendwa, tumigate mwe twĩtika kuna mũndũ athiĩte na hau oke areherwo arĩ, lakini dawa yake ni Amnoni amurugire akionaga acoke arĩe kuma rũhĩ-inĩ rwake. Yani kijana kiko kwa kitanda kishikiwe mikate hivi kikule kutoka kwa mkono kiharukie gĩciko gĩkĩrĩaga ta thani-inĩ. Madhabahu inaanza kuleta shida. Lakini alipokubali Amnon, kwa sababu yeye ni innocent na hawajui kuna madhabahu ya kwetu inatusumbua, akaenda kutengenezea Amnon chakula. Akiwa pale akitengeneza, Tamari amemshika, wamefanya mapenzi na yeye. Alipomaliza akamchukia zaidi ya vile alivyompenda na akamfukuza. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna ndugu yake aliyesikia, aliyejua yale ambayo yameendelea. Kwa sababu Daudi alipanda madhabahu ya mada ya kuuana. Absalom alipanga chakula, akapanga kuwe na ceremony ya kukula. Amnon oragĩirwo hau. Haleluya. Kwa sababu baba yake alipanda madhabahu ya kuuana, sasa ni yeye anapitia. Watoto kuna makosa walifanya, baba yake ndiye alifanya, lakini wanateseka. Family altar sio mtu ambaye anayeumia, si yule aliyepanda. Anayeumia ni yule aliyeanzia, anayemalizia. Bwana asifiwe sana. Tondu maandĩko matwĩrire wega thĩinĩ wa Ezekieli, maithe nĩmo marĩire mĩthabibũ mĩgagatu na nao ciana makĩigua thithi magego. Thĩinĩ wa Ezekieli 18. Bwana asifiwe sana. Ni kupatwa na ganzi meno yako, lakini sio wewe umekula mzabibu. Wanaoumia ni watoto, waliokosea ni Adam na Eve. Generation yote imelaaniwa tukiwa pale na wewe. Haleluya. Hata kama Yesu alikuja, kuna mambo tunapitia kwa sababu Adam na Eve walifanya, just because of disobedience. Mungu hakuwa na shida na ile tunda. Mungu alikuwa tu anataka kutest their obedience, kama ni watiifu. Lakini shetani akakuja akawapea tunda. Sasa sisi tunaumia. Sasa niambie, niliwaambia kuna familia zinaumia na kuna familia zinateseka. Angalia, kuna familia utapata inakuwa affected na cancer. Kila familia. Kwa hiyo familia kuna mtoto cancer, guka ni cancer, auntie ni cancer, uncle ni cancer. Ai, hii ni madhabahu hii, kuna mahali ilianzia. Bwana asifiwe sana. Tutaendeleza. Kuna madhabahu, sikizeni niwaambie. Usiwahi hukumu wale watu husimama pale Joskaki. Ni mama menya. Usiwahi wa hukumu. Siku moja nilibeba mdada mmoja bila kujua ni wa hapo. Nikifanya ezini. Imefika saa 3 ndio naelekea nyumbani. Ninapoenda kupiga kona kwa sababu kuna bambu nikasikia kioo. Nikamteremsha akaniambia ni taxi nataka tuende, mama yangu ni mgonjwa. Unaweza kataa? Haleluya. Alipoingia tu nilisikia kama ninaweza mwambia abau meja uikare gia thutha kana wethe ngari ĩngĩ. Vile amevalia nguo imefika hapa hapa juu. Na mimi sikutaka kujua mengi.
Lakini kuna vile nilienda nikimchokoza nijue kama ni madhabahu ya familia. Sasa nikaenda nikimuuliza leo guthiaga atia, wĩra wanyu ũhana atia, ũhana atia? Yeye ananielezea hadi akafika mahali na ndukanjũrie kĩũria kĩngĩ tondũ ti wĩra ũrahe. Sasa hata mimi nilinyamaza, nikaendea mama yake ili uamini it's a family altar. Mama yake alipotoka, alipoingia hapa kwa nyuma gari, msichana aliambia mama yake, athina no njĩte ndĩna client. Wakorwo ndu twaingĩra twĩna mũrata wako. Na wacha hivyo, msichana wa huyo ako hapo, hajui ni nini kinaendelea. Wanjĩta o rĩrĩa ndĩna mũrata wakwa, ndamũtigĩra nginya rĩcũ etĩkie nĩ ngũcoka. Kimera tiga kumaka. Nikawapeleka hospitali. Nilipokuwa narudi ndipo nilishtuka. Guy, sister yake pia naye ako kwa hiyo kazi. Bwana asifiwe sana. Sasa hao ni wasichana wawili kwa familia moja. Tukienda vile mama yake alikuwa anaongea, nikajua hata naye alikuwa anafanya hiyo kazi. Nikajua hii ni madhabahu inasumbua watoto. Sasa yeye ako na kasichana, niambie ukweli, kaire tukau na gatoire gatige korao. Ni madhabahu imeanza kuwasumbua. Na ndeire wega. Haleluya. Mimi hiyo ndio siku yenye nilishtuka kujua hao watu wengi wanaumia. Wanafanya kazi kwa sababu wazazi walifanya ile kazi. Na hata kama wanajua, hawajui hiyo ni madhabahu ya familia. Mwingine naye alituambia tukiwa na rafiki yangu, kwa sababu alikuwa ananiheshimu mimi ni pastor. Tukiwa na rafiki yangu amekuja ametusalimia mchana thaa nyanya, yeye anafanya kazi mchana. Siku moja tukamchokoza, tukamuuliza, ukiona mundu wa gukuhikia ri, no uhike we? Alituambia nikiweza pata niĩ no ndigane na wĩra ũyũ. Tukamuuliza, na kwa nini unafanya? Akaniambia, watoto wangu ninawasomesha na hiyo, mimi nilisomeshwa na hii kazi. Sasa yeye anasomesha watoto wake na kazi. The same same ya kujiuza miili yao pale. There are people who are suffering, lakini sio kwa sababu ni wao, ni kwa sababu ni wazazi ama kuna madhabahu iliyopandwa mahali. Bwana asifiwe sana. Si madhabahu yote ivunjike ambayo tunaumia na tunayoteseka. Bwana asifiwe sana. In the book of 2 Samuel chapter 16 verse 20. Chapter 16 verse 20. Bado tuko katika familia ya Daudi. Wow. Chapter 16 verse 20. Absalom ni kijana wa Daudi. Naye amefika mahali anataka kupindua serikali ya baba yake. Na kulikuwa na advisor ambaye alikuwa anaitwa Ahithofeli. Absalom ameuliza Ahithofeli, nifanye nini? Sikiza chapter 20 vile maandiko inasema, chapter 16. Kisha Absalomu akamwambia Ahithofeli, haya, toa shauri lako tufanyeje? Naye Ahithofeli akamwambia Absalomu, ingia wewe kwa masuria ya baba yako, hao aliowaacha ili kutunza nyumba, na Israeli wote wasikia kuwa umechukizwa kabisa na baba yako, ndipo itatua nguvu mikononi yao wote walio pamoja nawe. Verse 22. Basi wakamtandikia Absalomu hema juu ya nyumba darini, naye Absalom akaingia kwa masuria ya babaye machoni pa Israeli wote. Absalom, Daudi alikuwa na wasichana wale walikuwa wanafanya kazi kwake. Ameuliza Ahithofeli, makamba hema igũrũ rĩa nyũmba. Ahithofeli ameambia Absalom, thikĩra ũthiĩ kũu igũrũ ũkomanie na othe, kwarĩte Aisiraeli othe mone. Ukisoma hadi verse 23 utapata ya Kiingereza, I think inaweza elezea vizuri ama ya Kikuyu. Absalomu akalala na masuria wa baba yake juu ya ghorofa kwarĩte riũa. Daudi alifanya gizani. Amnoni amefanya ikajulikana kidogo.
Absalom amekuja akafanya hilo tendo wazi. Kwa nini? Madhabahu ya baba yake inateta, inasema sisi tumekubalika hapa, tumekubalika katika hii familia. Ngai arotuteithia ma hii madhabahu isije ikatumaliza. Unajua kuna mambo hata mzazi unaweza sikia ukiuliza mtoto ino niguite kama udumari riu utukitie u kamwira umuritie atukitie u amba ũtuĩrie na kũu rũgongo gũtigakorwo nĩ kũrĩ na roho ũronire kanya ga kũharũrũka ũng'aũrani. Na shetani anajua destiny ya mtu na anawindana nayo aimalize. Wewe angalia wale watoto walikuwa werevu, ndio wamepotea, ndio wameharibika. Wale walikuwa wanapita wameharibika, ndio wameingia kwa ulevi. Lakini ukichunguza kwao, madhabahu ya ulevi inateta. Ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Kama kuna madhabahu inakusumbua, kama kuna madhabahu iko iliko kwenu, ivunjike kwa jina la Yesu. Hallelujah. Ukisoma in the book of Luke chapter 20 verse 28, hili sitasoma kwa sababu ni kumalizia na malizia. Luka 20 mstari wa 28 hadi mstari wa 32. Maandiko inasema vizuri, kukaja watu wakauliza Yesu. Ndugu mmoja alimposa msichana wakapendana,